Na nikaanza na roho ya kwanza ambayo ni roho ya Farao, na tukaongea jana, nikaanza kuongea kuhusu kazi mbili ya roho ya Farao. Niliongea kuhusu kazi ya kwanza na nikaongea kazi ya pili, lakini leo tuendelee na kazi zingine. Haleluya.
Amina.
Ambapo nilisema kazi ya kwanza ya roho ya Farao inafanyaje? Inaharibu vitu katika uchanga wake. Na kazi ya pili, Kazi ya pili inakaza vifungo vyako ili uzidi kuwa mtumwa, ili ubaki utumwani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini kitaeleweka.
Amina.
Na niliongea sana kuhusu hizi pointi mbili, nikasema unaweza ukaanza jambo lolote lile. Hebu naomba, unaweza ukaanza jambo lolote lile na ukaanza vizuri tu, lakini kabla hilo jambo halijafikia kwenye viwango vizuri, hilo jambo likafa.
Amina. Amina.
Kwa sababu roho ya Farao inahakikisha mambo unayoyataka wewe yanakufa wakati bado yangali kwenye viwango vya chini.
Amina.
Kila unachokifanya kinaharibika wakati bado kingali kwenye viwango vya chini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati niliposema hivyo, nikasema kuna vitu vingi ambavyo vinaharibika wakati bado ni vichanga.
Amina.
Kuna mambo mengi ya watu yanaharibika wakati bado haya mambo bado hayajawa na nguvu.
Amina.
Na niliposema, nafikiri niliongea sana. Haleluya.
Amina.
Nilianzia kusema lazima uwe na mbinu ya vita. Lazima wakutendee kwa akili. Wakutendee kwa akili. Wasifanye tu kwa sababu wanataka kuharibu, lakini wakuharibu kwa akili. Wakitaka kukuua, wakuue kwa akili.
Amina.
Mtu mmoja anasema watu wengi wamekufa, lakini waliozikwa ni wachache.
Amina.
Kwa sababu gani? Ukienda kufukua kwenye makaburi mengi utakuta hamna watu.
Ndio.
Kwa nini? Wameliwa. Lakini waliokufa ni wengi, ila waliozikwa ni wachache.
Wachache.
Kwa nini? Kwa sababu wanaoliwa ni wengi zaidi ya wale ambao wanaobaki kwenye makaburi yao.
Amina.
Kwa hiyo ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambao una vitu vingi.
Amina.
Una vitu vingi na una mambo mengi. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo lazima ujue ya kuwa kuna vitu ambavyo vinaharibu mambo ya watu wakati bado yakiwa kwenye uchanga wake.
Amina.
Nikasema kitu cha pili, inakaza vifungo vyako, inakaza vifungo ili uendelee kuwa utumwani.
Amina.
Kwa hiyo nia yao ni usijitoe kwenye ile, sijui niite laana, usifanikiwe kujiondoa kwenye hizo roho zinazokusumbua.
Amina.
Kwa hiyo wao wanachopambana ni kuhakikisha wamekaza. Kama wakiona kwamba ufahamu wako ndo sababu inaweza kukuokoa, wanakaza ufahamu wako kiasi kwamba hauwezi ukajiokoa. Yaani hata kufikiria tu kwamba una matatizo haufikirii.
Amina.
Ndio maana nikasema kuna mtu ambaye anaweza akawa na matatizo. Hakuna mtu mbishi kama mlevi. Mlevi anaweza kuwa analewa hapa mpaka anadondoka, kiambia umelewa, anakuambia nimeonja tu.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu yeye hajioni. Ndio maana hata mwenda wazimu akijijua kuwa yeye ni mwenda wazimu, yake ujue yule sio mwenda wazimu.
Amina. Amina.
Yaani ukisikia tu mtu anakuambia mimi nina wazimu, mimi ujue huyu ana wazimu.
Amina.
Mwenye wazimu waga asemi kuwa ana wazimu.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Na kwanza ukiona kabisa, maana mimi hivi unaniona mimi mwenda wazimu. Na wakati unamuona kabisa hana hayuko sawa. Kwa mtu anapoanza kujua sababu zinazomfanya ateseke, ameanza kuwa na njia ya kujiokoa.
Amina.
Lakini mtu yeyote asipojua kuwa yupo kwenye matatizo, hawezi kujiondoa kwenye hayo matatizo. Kwa sababu nguvu ya kujiondoa hatakuwa nayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata mtu kuomba sana ni kutambua kuwa kuna vitu haviko sawa.
Amina.
Ukitambua kuwa kuna vitu haviko sawa, hautoambiwa uombe. Mimi naomba Mungu kabla semina hii haijaisha kwa vitu ambavyo vitabadilika kwenye maisha yangu.
Amina.
Yaani natamani sana kwa hizi siku mbili zilizobaki ambazo ni kesho na kesho kutwa ambayo ni Jumapili, au kabla hili somo halijaisha, niwe na jambo ambalo linabadilika kwenye maisha yangu.
Amina.
Natamani na wewe uumbe imani kama nilionayo mimi ya kujua kabisa kuwa hii semina au hili somo tunalojifunza sitaki lipite bila mimi kuwa na jambo nitakalolipokea.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bila kuwa na jambo litakalotokea. Kwa hiyo usikubali kabisa ili somo lipite hivi alafu ubaki kuwa yule yule. Mimi sitamani hicho kitu kitokee kwa.
Amina.
Na wewe usitamani hicho kitu kitokee.
Amina.
Kwa tamani mabadiliko. Kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kwa siri ndani yako, hivyo vitu vikuachie.
Amina.
Yaani ujikute kuna sehemu umeenda ambayo ulikuwa hujawahi kufika. Yaani ujikute tu kuna maeneo fulani umeanza kufika ambayo mwanzoni ulikuwa hufiki. Kuwe na vitu ambavyo utaanza kuvifanya ambavyo mwanzoni haukuwa unavifanya.
Amen.
Kuwe viwango ambavyo utavifikia ambavyo ulikuwa hujawahi kuvifikia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi. Nikasema inakaza vifungo ili uendelee kuwa utumwani.
Amina.
Na kwenye kukaza vifungo kuna vitu vingi vingi sana ambavyo niliviongelea jana. Inakaza. Unajitahidi kutoka lakini wapi?
Amen.
Unatamani kutoka lakini wapi? Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakaza ili uzidi kuwa utumwani.
Amina. Amina.
Lakini leo acha tuone kazi ya tatu. Kazi ya tatu ya roho ya Farao inakufuatilia. Inakufuatilia na kukurudisha ulikotoka.
Amina. Amina.
Narudia. Kazi ya Farao inakufuatilia na kukurudisha ulikotoka.
Amen.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 5 hadi 7. Kutoka 14 mstari wa 5. Biblia inasema mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Unaelewa hili somo?
Amina.
Kuna wakati unaweza kuwa ulipambana ukajikwamua kwenye hivyo vitu, lakini usiishie tu kwamba kwa sababu nimetoka ndo inakuwa mwisho.
Amina. Amen.
Ujue hizi roho zitakufuatilia, na nia ya wao kukufuatilia, wanataka wakuchukue wakurudishe kule ulikotoka.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanapambana wanavyoweza, wanajitahidi wanavyoweza.
Amen.
Ukitaka kutoka unahakikisha wanakukamata na wanakurudisha tena ulikotoka.
Amina.
Nataka mimi nitoke kwenye haya maisha, nataka mimi niachane na hii hali ya maisha, lakini kwa sababu hii roho kazi yake ni kukufuatilia na kukurudisha ulikotoka. Hata kama utafanya nini, lazima tu utarudi ulikotoka.
Amen.
Farao anasema tulifanyaje sisi ili tumwache huyo hao watu waondoke hapa kwetu? Lazima tuwafuate, lazima tuende tukawakute popote tutakapowakuta.
Na tukiwakuta tuwarudishe tena hapa hapa walipokuwa, waendelee kuwa watumwa, waendelee kututumikia, waendelee kuwa maskini, waendelee kukosa kazi, waendelee kukosa kibali, waendelee kuachika, kazi zao ziharibikiwe, waendelee kuwa watu wa chini, wala wasiinuke tena. Kila roho inayokurudisha nyuma ninaiondoa kwa jina la Yesu. Nasema kila roho inayokurudisha nyuma ninaiondoa kwa jina la Yesu. Roho ambayo hata kama ukiona uchumi wako umeanza kuwa sawa, hii roho inakufuata kurudisha tena kwenye umaskini. Hii roho ikuachie kwa jina la Yesu. Roho ambayo inakufuatilia kama ulipokuwa umepata kazi, inataka ikuharibie kazi ili tena ukose kazi.
Amen.
Hii roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna roho ambayo ilikuwa umepata mtoto lakini nataka iwe ule mtoto ili uonekane kama hujawahi kuzaa, ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kama kuna roho ambayo inakufuatilia ili usiweze kupanda viwango, hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafuatiliwa, wacha tuwafuate, tuwarudishe, wasiende popote, waendelee kuwa watumwa, waendelee kututumikia, waendelee kuwa chini yetu, waendelee kuwa hapa. Unajikuta ulitoka tu vizuri, umetoka kijijini kwenu, umesema ngoja niende mjini nikatafute na mimi angalau nitajipata. Umekuja mjini leo hii, kabla ya ibada nilikuwa naongea na mtu mmoja, ananiambia yani nimeanza kukumbuka nyumbani, mpaka nikianza kukumbuka nyumbani nasikia na moyo unauma, yaani natamani tu hata leo nirudi.
Amen.
Ukimuuliza umemisi kitu gani? Nimemisi mama.
Amen.
Ujinga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Unajiuliza kwa nini anataka arudi, kwa nini? Haya, ukirudi utafanya kazi gani? Kule sina kazi yoyote, nataka tu niende nikamuone mama.
Yes.
Ujinga. Wewe ukamuone mama, haya, una nini cha kumsaidia? Sina chochote, mradi tu nimuone. Unanyonya? Hapana, sinyonyi tena. Sasa mama yako wa nini? Ujinga.
Amen.
Anasema nimemisi mama, nataka tu nirudi niende nikamuone mama.
Amen. Amen.
Ukirudi mjini hauji tena.
Amina.
Sema kipole.
Na kama ukija, position uliokuwa nayo leo hautokuwa nayo tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umetoka kijijini kwenu alafu unafika mjini, umeanza kupambana, umenunua tu nguo mbili, nikirudi kijijini kwetu wataniona tayari na hela. Unaanza kufikiria kurudi, kumbe ni hizi roho zinakukosesha amani, zinakufanya umkumbuke mama, zinakufanya umkumbuke baba, zinakufanya umkumbuke sijui nani.
Amen.
Kumbe nia sio mama ndo sababu. Kumbe sababu sio hata hivyo unavyovitafuta, sababu ni hizi roho zinataka urudi tena.
Amen. Amen. Amen.